Hiyo ni kawaida ya binadamu. Changamoto kama hizo lazima zitokee, kila mtu aongee vitu tofauti. Yes. Lakini mimi naweza nikasema yani kuigiza movie ni kitu ambacho nilikipenda toka nikiwa mdogo. Namuona Lulu huyo anaanza kucheza akiwa mdogo.
Afu leo umeshakuwa star.
Natamani, yes, natamani kimwangalia Lulu kwenye TV nasema one day I want to be like her. Umeona? So ni hivyo tu, mimi nimependa tu, ni kitu ambacho nilikipenda toka nikiwa mdogo, sio kwa nia nyingine. That akanambia kwamba kuna movie ambayo anataka washoot location lakini bado, kwa hiyo atanijulisha. Nikamwambia basi poa, mimi nateremka Burundi kupeleka mzigo wangu then utanifahamisha. Kwa hiyo tukaendelea kuwasiliana hivyo, lakini sikuweza kufikia kwenye malengo yangu.
Kabisa.
12 niseme 2012. Yeah, kuna kipindi nilikuwa hapa nikaenda Dar nikamtafuta mpaka anti, tukawasiliana vizuri, lakini kuna mambo fulani yaliingiliana, ikanibidi nirudi nchi jirani ambapo nilikuwa naishi. Ndio maana sikuweza kuendelea na filamu. Lakini niliporudi tu hapa Burundi nikasema yes, this time I have to do it, kwa sababu ni kitu bado still nakipenda, iko kwenye nafsi yangu.
Kabisa.
Ni naweza nikasema labda it's like, it's my dream, ni ndoto yangu, ni kitu ambacho nakipenda. Kwa mimi sijaona chochote. Kwanza kama nilivyowaambia leo ndo first time, ni mara ya kwanza, so sijaona kitu chochote kibaya. Yeah. Matarajio yangu yani nataka ni fight. Yeah, niweze kuigiza vizuri na sisi tuweze kufika mbali, kwa sababu bado still naona nchi yetu tupo down sana kwenye masuala ya movie, so nitapendelea sana na sisi tuweze kufika mbali kama wengine. Yep. Mengi inakuwa sio vizuri. It's better tunaonyesha yani una prove kwa vitendo, sio kimaneno, lakini naamini yes, nitakuja kuwa bora. Sijui naweza nikasema yani ni tatizo gani. Yeah. Kwanza first kama nilivyowaambia mimi sijakaa miaka mingi Burundi. Yeah, kwa hiyo sijajua yani ni kitu gani, kwa nini na sisi hatuwezi kufika kufanya vitu tofauti kama nchi zingine. Kwa hiyo sijaelewa sana. Nawapenda sana na nawaombeni please muendelee kutusapoti, muendelee kuangalia movie zetu, muwe mna like, subscribe na kucomment. Kingine nini? Mtusapoti tu kwa sababu tunahitaji support yenu. Bila nyinyi hatuwezi kufika popote.
Eh bana, mambo vipi na kwaje? Ni Mr. T Tambo tena kwenye kipindi chako cha Know About Movie kama kawaida kwenye Indundi TV. Siku ya leo kwanza ni mshangao kuona You Know About Movie hatukuweza kufanyia studio leo, tupo zetu maeneo ya location ya uigizaji ambao wanatarajia kufanya filamu yao, na hapa tumekuta wako wana shoot movie, na huyu ni mwanadada ambaye ni mwigizaji mzuri sana. Tumejaribu kuangalia alivyokuwa akiact kabisa, ameact vizuri. Kwa hiyo tunataka tuongee naye mawili matatu ili tuweze kujua ni vipi amejipanga na amejipangaje tena kwenye filamu zake. Kwa hiyo la kufanya usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa anapata notification zote za music, pamoja na Alan the Real, pamoja kwenye football, pamoja na Mr. Bosingwa na ni Mr. T Tambo kwenye kipindi cha Know About Movie. Acha basi ni mkujongezee tuweze kupiga naye story. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Naona upo size umekaa upo smart nini, au ndo imefikia muda wa kwenda sijui kushuti seni za hotelini?
No, bado hata hivi bado hatujamalizia. Bado tunachukua seni za hapa hapa nyumbani kwanza, then mengine baadaye.
Kabla kwanza hatujazungumza mambo mengi sana, unaweza kujitambulisha jina lako kwa mashabiki wako?
Okay, kwa jina naitwa Meddy Mariam. Kwa jina maarufu wengi wananifahamu kwa jina la Mama. Ndio, yes.
Mama. Yeah. Na ni vipi kwanza, labda sijui kama ndo first time kufanya na wewe interview ya movie, sijui ulianza movie lini na kwa nini ulipenda kuanza kupenda kuwa mwigizaji?
Ni naweza nikasema labda it's like, it's my dream, ni ndoto yangu, ni kitu ambacho nakipenda. Nilikuwa napenda toka mwanzo nikifanye, kwa sababu nakumbuka niliwahi kuwa hata na appointment na Aunty Ezekiel. Nilifika Dar, ilikuwa mwaka 2000 na 2012 niseme 2012. Yeah, kuna kipindi nilikuwa hapa nikaenda Dar nikamtafuta mpaka anti, tukawasiliana vizuri, lakini kuna mambo fulani yaliingiliana, ikanibidi nirudi nchi jirani ambapo nilikuwa naishi. Ndio maana sikuweza kuendelea na filamu. Lakini niliporudi tu hapa Burundi nikasema yes, this time I have to do it, kwa Sababu ni kitu bado still nakipenda, iko kwenye nafsi yangu.
Kabisa. Yeah, inamaanisha kwamba wewe kuanza kufikiria kuwa mwigizaji kwa mwaka huu ni kusema kwamba toka mwaka 2012 tayari ulikuwa umeshakuwa na ndoto na ulikutana na baadhi ya waigizaji kama vile Aunty Ezekiel, kwa sababu tunajua ni star mkubwa. Hebu niambie toka ulionana na Aunty Ezekiel, kwa hiyo ulifanikisha hata kuendeleza kidogo swala lako la uigizaji au?
No, hapana. Kwa sababu that time mimi nilikuwa nimeolewa South Africa. Kwa hiyo nilivyokuja hapa nikaa kama nimestuck fulani. Kwa hiyo nikadecide kwenda Tanzania. Nilivyofika pale ndo nikamtafuta. Niliona naye ilikuwa usiku kwenye club fulani ilikuwa inaitwa sijui Maisha, Maisha Club. Yeah, tukaongea nini, akanambia basi chukua namba yangu mdogo wangu. Nikachukua namba yake tukawa tunawasiliana. After that akanambia kwamba kuna movie ambayo anataka washoot location lakini bado, kwa hiyo atanijulisha. Nikamwambia basi poa, mimi nateremka Burundi kupeleka mzigo wangu then utanifahamisha. Kwa hiyo tukaendelea kuwasiliana hivyo, lakini sikuweza kufikia kwenye malengo yangu.
Na ulivyokuwa South Africa alafu ukaja Tanzania, mwisho wa siku upo Burundi. Kwa hiyo South Africa ulionaje kwamba ukijiingiza kwenye masuala ya movie ungeweza kutoboa au ulitamani sana tuje ufike Tanzania kwa sababu ndo kulikuwepo mastaa wengi?
Kwa South Africa naweza nikasema baada ya mimi kuolewa, nilichukua kama jukumu la kuwa mke sana, nilijali sana familia, nikawa kama vile nimepoteza ndoto ya kuwa mwigizaji. Kwa hiyo nikawa nimeolewa hivyo, ikawa ni mimi na familia yangu. Lakini nilivyorudi hapa tena sasa hivi ndoa haikuweza kudumu, kwa hiyo ndo maana nimedecide nifanye kitu ambacho nafsi yangu inakipenda.
Na sijui kwanza saizi labda hii movie ambayo unaishoot ndio movie yako ya kwanza au kuna baadhi ya movie zingine ambazo labda uliweza kushoot kipindi cha nyuma?
Hapana, hii ndio ya kwanza.
Na ikiwa ni ya kwanza, kwa hiyo saizi najua umejipanga vizuri, hata nikiangalia acting yako tunaona ipo poa. Ilikuwaje kwamba uweze kufanikisha kushoot movie hivi unavyoigiza alafu ndio mara yako ya kwanza?
Sijui, labda kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, kiko kwenye damu tayari, it's inside my blood, so that's why maybe.
Yeah. Na ukitazama sasa kwamba hii filamu unayoicheza, kwa nini uliweza kupewa nafasi hiyo na unavyo act unajisikiaje ukiwa una act scene zako?
Najisikia sawa tu kwa sababu naona ni kitu nati tu, sio kweli. Yeah, alafu naona simple na najisikia furaha, naona kama nataka kutimiza kitu ambacho nilikuwa nakipenda.
Kabisa. Na kitu kingine labda, kwa sababu unajua katika kwenu nyinyi waigizaji kuna mambo mengi ambayo huwa sometime yanajitokeza location, labda mnakorofishana hivi, labda director nini hamuelewani, au wasanii wenzako mnakuwa hamuelewani. Kwa hiyo hilo wewe hilo swala kwako umelimudu vipi labda?
Kwa mimi sijaona chochote. Kwanza kama nilivyowaambia leo ndo first time, ni mara ya kwanza, so sijaona kitu chochote kibaya. Yeah.
Na vipi unatarajia matarajio yako kwenye hii filamu ni matarajio yapi?
Matarajio yangu yani nataka ni fight. Yeah, niweze kuigiza vizuri na sisi tuweze kufika mbali, kwa sababu bado still naona nchi yetu tupo down sana kwenye masuala ya movie, so nitapendelea sana na sisi tuweze kufika mbali kama wengine. Yep.
Yep, na hivi saizi labda Aunty Ezekiel alikupa namba alafu akamwambia mdogo wangu tuchati tuelimishane tuweze kuendeleza sanaa yetu hii. Kwa saa hizi kutokana na movie ambayo unaifanya, ujumbe gani ambao unamtumia Aunty Ezekiel?
Labda niseme tu nashukuru kwa sababu hakuwa peke yake ambaye nilimfuata straight kutaka kuongea naye. Walikuwa kama wasanii watatu au wengine na wahifadhi majina, lakini walikataa kabisa siku hiyo kuongea na mimi. Lakini auntie akamwambia mwache.
Kwa nini unashindwa kwa?
No, sio vizuri.
Kwa sababu alikunyima nafasi ya wewe kuongea na.
Yes, walikataa kabisa, wakasema no.
Basi ni Irene Uwoya labda na Wema Sepetu.
Ah bwana. Hapana. Walikuwa watatu kwa, lakini auntie akamwambia mwacheni aingie, njoo mdogo wangu tuongee. Akawa amenichungulia akaniona, njoo tuongee. Nikamwambia poa, nikaingia ndo nikamsalimia, tukaanza kuongea. Akaniuliza kama hivyo ushawahi kuact, nikamwambia hapana, ila ni kitu nakipenda tu. Kwa hiyo akanipa namba yake ya simu, akaniambia niandikie muda wote au nipigie simu. Hivyo tu. Kwa hiyo namshukuru sana, ni mtu yuko simple na nazipenda kazi zake still today. Yeah.
Na kutokana sasa na labda unajua mpo mnashoot movie, mwisho wa siku labda ikiisha muweze kuiuza ili muweze kupata angalau. Kwa hiyo mmeipangiliaje na ukitazama soko ya Burundi kwa vile ilivyo?
Hilo yani hilo itakuwa kama swali gumu kidogo kwangu kujibu, kwa sababu kama nilivyokuambia sina experience na hii kazi.
Na leo ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo I don't know what will happen next. Sijui kitu gani kitatokea baadaye.
Basi bana, huyo ni Meddy ambaye ni muigizaji kwa jina maarufu anaitwa Mama. Yaani ukizungumza hilo jina huwezi ukakosea. Mama ya ni mwigizaji ambaye labda nizungumze ni chipukizi kwenye masuala ya uigizaji, lakini anakuja kitofauti sana. Na huu mwaka anakuambia kwamba anakuja kuweza kuhakikisha anatimiza malengo yake. Hebu tuambie sasa, kwa sababu nyinyi waigizaji kwa wasichana, labda wasichana unasikia yule anaigiza movie kwa sababu labda pate mpenzi, sijui afanye nini. Inakuwaje hayo maswala?
Hiyo ni kawaida ya binadamu. Changamoto kama hizo lazima zitokee, kila mtu aongee vitu tofauti. Yes. Lakini mimi naweza nikasema ni kuigiza movie ni kitu ambacho nilikipenda toka nikiwa mdogo. Namuona Lulu huyo anaanza kucheza akiwa mdogo.
Alafu leo umeshakuwa star.
Natamani, yes, natamani kimwangalia Lulu kwenye TV nasema one day I want to be like her. Umeona? So ni hivyo tu, mimi nimependa tu, ni kitu ambacho nilikipenda toka nikiwa mdogo, sio kwa nia nyingine.
Kwenye tasnia ya filamu nchini Burundi kuna baadhi ya waigizaji wengi ambao wa kike wanafanya vizuri. Kwa hiyo umejipangaje kupambana nao wasichana?
Hiyo ni siri yangu.
Unajua na wao saizi kwa sababu hata kuna baadhi ya wasanii wanawake ambao wanafanyisha interview unasikia wanasema kwamba da, mimi nakuja kuwaonesha niwazimishe wote, kwa hiyo mimi niwe star kuliko wao. Kwa hiyo umejipangaje hilo swala?
No, na kuongea mengi inakuwa sio vizuri. It's better tunaonyesha yani una prove kwa vitendo, sio kimaneno, lakini naamini yes, nitakuja kuwa bora.
Ni kitu gani ambacho nakiomba Burundi kwetu labda kiongezwe ili kwamba nyinyi muweze kufika mbali? Hasa kwa upande wa nyinyi waigizaji wanawake.
Kitu gani? Swali gumu.
Yeah, ni swali ngumu kwa sababu unajua nyinyi waigizaji mnatakiwa msaidiwe, msapotiwe sana ili muweze kufika mbali, alafu mnakosa hizo support.
Oh, yani hapo sijui hata najibu nini.
Basi wewe kama wewe labda kwenye group lenu kitu gani ambacho mkisaidiwa mnaweza mkafika mbali, na kitu gani ambacho mnaomba msaidiwe ili muweze kufika mbali?
Come on.
Au tayari ndio umeshajieneza kila kitu mnacho
No, hapana, hatujajieneza. Kuna vitu vingi sana vinahitajika Burundi, vitu vingi. Yeah, lakini sasa ndio hivyo, kama unakuta yani labda hamna ma producer, hamna kitu chochote, hamna management yoyote, hivyo tu, so vitu ni vingi.
kabisa? Ya Meddy, kwa hiyo kwa kumalizia malizia, labda unajua kwenye tasnia filamu ni kubwa sana kivile, ni kubwa sana kivile. Alafu unakuja kujikuta nchini kwetu Burundi hakuna ma festival ambazo wasanii mnapeleka movie zenu, tusikie best actor, best actress, best movie. Kwa hiyo hiyo kuna tatizo gani ambalo linasababisha hadi mnashindwa kupata watu wa kuweza kufanya hizo, kuandaa hizo festival kama Tanzania?
Sijui naweza nikasema yani ni tatizo gani. Yeah. Kwanza first, kama nilivyowaambia, mimi sijakaa miaka mingi Burundi. Yeah, kwa hiyo sijajua yani ni kitu gani, kwa nini na sisi hatuwezi kufika kufanya vitu tofauti kama nchi zingine. Kwa hiyo sijaelewa sana.
Basi hebu tuambie jina gani ambalo ulitumia kwenye movie tofauti na Mama, tofauti na sijui ulisema Meddy Mariam, jina gani ambalo ulitumia? Kwa sababu kwenye movie tulisikia unaitwa sijui kama Nina, kama ni Lina, kama nani.
Hapana. Tumetumia Lina.
Lina. Kwa nini umependa kuitwa Lina?
Ndio. Sijui, ni jina tu nimepangiwa niitwe Lina. Yeah. Kwa hiyo na mimi nimeona sawa.
Na ulicheza kama nani?
Nicheza kama wife. Yes, mke wa ndani wa nyumbani, na tulikuwa tuna ugomvi kidogo na mume wangu basi.
Na haikukujia na ugumu wowote ule kwenye kazi yako?
Yes, ni ngumu kidogo kwa sababu ndo mara ya kwanza, lakini sio ngumu kivile kama nilivyokuwa nafikiria. Nilikuwa na uoga, nitetemeka, lakini everything imeenda sawa.
Basi message moja kwa washabiki wako na wale ambao wanaosubiria movie yenu.
Nawapenda sana na nawaombeni please muendelee kutusapoti, muendelee kuangalia movie zetu, muwe mna like, subscribe na kucomment. Kingine nini? Mtusapoti tu kwa sababu tunahitaji support yenu. Bila nyinyi hatuwezi kufika popote. Yeah.
Bwana, hichi ni kipindi cha location. Nikusema kwamba you know about movie tunafika hadi location, tunazungumza na wasanii na wale ambao wapo kwenye, tunaanza kufuatilia mwanzo wa location hadi mwisho wa location hadi pale movie inakuja kutoka. Kwa hiyo lazima tuwe tunapiga nao story, tunaweza kuzungumza nao. Ni Indundi TV na hakuna TV nyingine ambayo inaweza kuletea vipindi kama hivi vya waigizaji wa filamu nchini kwetu Burundi. Na hapa leo tupo na Meddy aka Mama.
Rafiki sana wa Aunty Ezekiel, rafiki sana wa Masepetu. Ulikuwa Masepetu? Yeah, kama kawaida na amekwambia kwenye tasnia anakuja kitofauti. Basi Meddy, nikushukuru sana kwa sababu nichukue muda wa kuweza kuongea na wengine hapa ambao naona mpo kwenye maandalizi ya kazi zenu. Basi neno moja kwa Indundi TV.
Asanteni sana kwa kunifanyia interview hii hapa. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu atufikishe mbali sote kwa kazi zetu sote. Yeah.
Basi asante sana. Bana, mpenzi wangu mtazamaji wa kipindi changu cha Know About Movie, ndio mwisho wa kipindi chetu cha location, na hapa nipo kwenye location yao wakishuti movie yao ambayo hatujui hata jina inaitwaje, lakini mwisho wa siku tutakuja kuiona na tutaitangaza kwenye channel yetu ya Indundi TV hadi mwisho. Kwa hiyo la kufanya ni ile lile, ndugu yangu, usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa anapata vipindi vyetu vyote vya music pamoja na Alan the Real, pamoja na football, pamoja na Mr. Bosingwa. Yes, kama kawaida basi bana, cameraman, tumemalizia hapo siku ya leo. Asante sana.